Tukiangazia masuala yanayofungamana na elimu ni kwamba Tume ya Kuajiri Walimu TSC imependekeza msururu wa mabadiliko katika taaluma ya ualimu. TSC sasa inataka kozi ya shahada ya elimu iondolewe kabisa. Wanataaluma watakaotaka kusomea ualimu watatakiwa kusomea shahada ya sanaa kisha diploma ya mwaka mmoja ya mafunzo maalum. Elphas Lagat ana maelezo zaidi.
TSC sasa inapanga kuleta mabadiliko katika tasnia ya walimu kuanzia Septemba mwaka huu. Mwanzo kabisa ni kuondoa kozi ya shahada maarufu ya elimu ambayo kwa kawaida wanafunzi kwenye vyuo vikuu hufunzwa kwa kipindi cha miaka 4 kisha wanahitimu kwa walimu. TSC inataka vyuo vikuu nchini kuondoa mafunzo ya shahada ya walimu ikiwa ni mojawapo wa mipango kabambe ya kuleta mfumo mpya wa CBC katika sekta nzima ya elimu nchini. Ili kuhitimu kuwa mwalimu, mkufunzi atatakiwa kufanya diploma ya mafunzo maalum yakiwemo stadi za kufundisha kwa kipindi cha mwaka mmoja. TSC inasema tajriba ya mwalimu wa kisasa inafaa kuangazia ujuzi na weledi katika masuala kama vile uvumbuzi, utambuzi wa mawasiliano kidijitali, utumizi wa simu za kisasa pamoja na tarakilishi, kuimarisha utaalamu wa mafunzo bora na uwezo wa kuendelea kufahamu teknolojia mpya. Shahada ya elimu imekuwa msingi wa kuhitimu kuwa mwalimu nchini kuanzia mwaka wa 1972, ila mpango huu unatarajiwa kuibua hisia mseto majuma chache baada ya TSC kutangaza kuwa walimu wote watasajiliwa upya kwa njia ya kielektroniki. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.